الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. يا رب لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد يا رب في كل حال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لو أبصر الشيطان طلعة نوره في وجه آدم كان أول من سجد، أو لو رأى النمرود نور جماله عبد الجليل مع الخليل وما جحد، لكن جمال الله جل فلا يرى إلا بتخصيص من الله الصمد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يضيع عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن على سيدنا محمد مطلع شمس القدم وفاتق رتق العدم وإمام كل مقدم وأصل نعم العالم ولسان علم القلم، الذي جعلت باطنه لوحدتك وظاهره لرحمتك وآخرته لشفاعتك، وعلى آله الأطهار وأصحابه الأبرار والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, maudhui ya muhadhara kama huu itakuwa ni kuhusu kuzungumza katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasi na kuwa na ilmu. Ikhwata al-iman wal-Islam, lilasaf ash-shadid, la kusikitisha sana ni kuwa katika zama tuliomo ndani yake kila mmoja amekuwa ni mufti, kila mmoja ataka kuzungumza katika masala ya kisheria pasi na kuwa na ilmu katika masail kama hayo. Kila mmoja pamoja na takhasus zao mbalimbali, lakini inapofika katika masala ya kisheria kila mmoja anakuwa ni mufti ndani yake. Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah atuambia, yanbaghi li ahli al-hirafi was-sina'ati an yashtaghilu bihirafihim wa sina'atihim wa an yatruku al-ilma lil-ulama. Yapasa kwa wale ambao kwamba ni watu wa kazi tofauti tofauti, wale mafundi washughulike na ufundi wao. Ikiwa wewe ni seremala, shughulika na useremala wako. Ikiwa wewe ni mshonaji, shughulika na ushonaji wako. Wa an yatruku al-ilma lilulama, ilmu wawachie wenyewe maulama. Ilmu wachieni wenyewe maulama. Wewe unapokuwa una takhasus yako katika masala fulani, shughulika na ile takhasus yako. Na Imam Ghazali akisema hivi, haina maana mtu asisome, la, anazungumzia kuachia ilmu maulama katika kufutu masail. Ama katika kusoma ni wajibu kila Muislamu asome. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu. Hivyo kusoma ni wajibu kila mmoja asome, lakini inapofika katika masala ya kutoa fatwa, masala ya kujibu masaili ya kisheria, masaili ya kidini, basi upande huo wawachiwe wenyewe maulama waliotakhasas na upande huo. Ikiwa sio kila mmoja awe atazungumza na kujitolea fatwa, hili ni halali, hili ni haramu. Lilasafi shadidi, mpaka watu wa maskani, mtu wako maskani wanajadili hili ni halali, hili ni haramu, Bila ya kuwa na ilmu ndani yake, wala kujua dalili, wala kujua wajhu dilala, wala kufahamu masaili istinbati. Leo mtu pengine amesoma aya mbili tatu na hadithi mbili tatu, ataka kujifanya anajua, atoe mafatwa, hajui, pengine hakusoma kama usulul fiqh, hajui nini nasikh, hajui nini mansukh, hajui nini mutlaq, muqayyad, vitu vyote hivyo havijui, masaliku dilala hazijui, atatoa vipi dalili katika ayat na ahadith? Maudhui yetu tutaigawanya pande nne. Tutaashiria kwanza tafashi aljahl, kuenea ujinga. Kisha tutakuja katika hubu tasaddur, kupenda kuwa juu. Kisha tutakuja katika nukta ya tatu, nayo ni ataqawulu ala Allahi bighairi ilm, kumzungumzia Mwenyezi Mungu bila ya ilmu. Unapotoa fatwa, unapozungumza masala ya kisheria, unakuwa ni kama umemsaini kwa niaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa je, yafaa kutoa kauli kwa niaba ya Mwenyezi Mungu bila ya ilmu? Nukta ya nne na ya mwisho itakuwa ni fadhila za kusema sijui. Mara nyingi mtu anapokwenda kusema mambo ambayo kwamba hayajui ni kwa sababu ya kuogopa kusema sijui. Sasa fadhila ya kusema sijui ni zipi? Taashiria katika muhadhara kama huu. Jambo la kwanza, tafashi jahl. Tasikitika katika jamii zetu ujinga umeenea, ujinga umejaa, na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia katika alama za kiyama ni kujaa ama kuenea ujinga. Katika alama za kiyama ni kuenea ujinga. Baadhi ya watu yawatatiza hadithi kama hii. Vipi itakuwa katika alama za kiyama ni kuenea ujinga na tunaona taqaddum inayopatikana, maendeleo katika ilmu na teknolojia, kila siku kutoka vitu mbalimbali, kila siku kutoka vifaa tofauti tofauti, ilmu inazidi kupanuka. Vipi leo Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambie katika alama za kiyama ni kuenea ujinga? Naam, katika alama za kiyama ni kuenea ujinga. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakukusudia ilmu dunia, bali amekusudia ilmu din, elimu ya dini. Itaenea ujinga, elimu ya dini watu watakuwa hawajui. Leo vijana wanashughulika, kila mmoja hamu yake ni dunia. Mimi nataka kusoma medicine, huyu ataka kusoma computer science, huyu ataka kusomea pilot, kila mmoja angalia dunia tu, lakini dini nani anaipa ihtimam? Hakuna anaipa ihtimam dini. Leo mpaka kusikiliza madarasa watu hawakai misikitini kusikiliza. Leo kutafuta kaseti za mawaidha watu hawatafuti wakasikiliza. Kila mmoja ashughulika, kila mmoja yuko mbioni na dunia. Ndiyo bishara aliyoitaja Mtume sallallahu alayhi wasallama, kutaenea ujinga na ilmu ya dini. Leo anakuja mtoto wa university, yuko mwaka wa tatu katika university, anakuja kuuliza swali, asema je, swala ya sunna pia ni wajibu mtu atawadhi akitaka kuiswali? Angalia swali hili linatoka kwa mtoto yuko university, yuko katika jamia mwaka wa tatu, auliza je, swala ya sunna, masala madogo kabisa, lakini hayajui masala ya dini yake. Imekuwa masail zile muhimu ambazo ni dharuri, ni wajibu kila mmoja azijue, tumekuwa hatuzijui. Kwa nini? Tumeipa mgongo dini, tulikuwa tunashughulika na dunia. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia katika alama za kiyama ni kuenea ujinga. Ilmu ya dini itakuwa inapotea polepole, ndio sasa. Alafu kila mmoja pamoja na kuenea ujinga, kila mmoja amekuwa ni mufti, ataka kuzungumza katika masala ya dini, atoe hukumu namna atakavyokuwa. Pengine ni huyo huyo alouliza masala ya kutawadha kwa swala ya sunna, lakini kukatajwa jambo fulani utasikia hii ni halali, hili ni haramu. Kwa nini? Ujinga umeenea kwa wingi katika jamii zetu. Ni jambo la kusikitisha. Maulama wamekuwa hawatambulikani, hakuna anayewakadiri, anayewapa takdiri yao na daraja yao ulama wetu waliosoma masail ya dini. Alafu kuna tofauti baina ya kusoma na kufahamu na kuweza kutoa hukumu, ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa una tahsil, wafuatilia kusoma, wajua, Lakini namna ya kutoa hukumu katika yale uliyosoma, mimi nimesoma sura kadhaa, mimi nimesoma juzu kadhaa, mimi nimesoma msahafu mzima, sawa, najua nimesoma nikajua, lakini namna ya kutoa ahkam za kisheria katika yale niliyoyasoma najua ni vitu viwili tofauti. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, rubba alimu fiqhin, rubba hamilu fiqhin laysa bifaqih. Rubba hamilu fiqhin, huenda yule aliyebeba fiqhi, laysa bifaqihin, akawa haijui fiqhi, yani yeye ameibeba, lakini namna ya kufanya istinbat katika ile aliyobeba hajui. Lazima ujue zile masaliku dilala, na huu ni mlango mkubwa, ni mlango mgumu, ni katika milango migumu katika ilmu ya usulul fiqh. Ikiwa sio mgumu kushinda wote, basi ni katika milango migumu kabisa. Masaliku dilala lazima uzijue, masala ya ilhaqu nadhiri bin nadhir, masala ya dilalatu alfadh, masala ya dilalatu sibaq wasiyaq walihaq. Vitu kama hivi mtu atakana vijue, ndo ajue namna ya kutoa hukumu na zile ala zingine awe nazo, awe tazimiliki. Lakini mtu huyajui yote haya, alafu wataka kuzungumza katika dini ya Mwenyezi Mungu, wataka kutoa ahkam katika aya bila ya kujua wajhu dilala ndani yake. Na haitoshi kujua dalili peke yake, kujua dalili haitoshi, lazima ufahamu wajhu dilala ndani, kilichokusudiwa. Ile dalili kuijua peke yake haitoshi, lazima ujue kilichokusudiwa katika ile dalili ni nini. Ndio maulama wa usulul fiqh watuambia, ad-dalilu laysa bimu'tin ad-dilalata min nafsihi wa illa lama takhallafat an nadhirin fihi. Dalili haitoi dalala, wajhu dalala kwa nafsi yake vile vile, yani ukishajua dalili ushajua wajhu dalala. La, sio hivyo. Na lau ingekuwa hivyo basi lama takhallafat an nadhirin fihi, ingekuwa kila anayejua dalili, kila anayejua, mimi najua wal asr, najua maana yake yote, najua wajhu dilala yake yote, najua aya fulani, nahifadhi msahafu mzima, ingekuwa najua zote. Lakini kujua ile dalili ni tofauti na kujua kilichokusudiwa katika ile dalili. Leo mathalan atoka mtu akwambia wala takul lahuma uffi, usiwaambie wazazi uff. Tayib, hii ni dalili. Aweza kutoka mtu akashindwa kufahamu wajhu dilala katika ile dalili, akakwambia ikiwa ufi ndio ilokatazwa, basi ina maana kuwapiga wazazi yafaa, kwa sababu haijakatazwa, ilokatazwa ni ufi, ambapo kule kuwapiga wazazi ndo haifai, mimbabi aula kutofaa, ni aula zaidi kuwa, ikiwa uf haifai kuambia, vipi kuwapiga itafaa? Lakini kwa kuwa hajui wajhu dilala, hajui namna ama makusudio ya ile aya, kitu kilichokusudiwa pale, aenda kufasiri kwa kuangalia juu ile dalili bila ya kuwa na nadhar katika kutoa ama kufanya istinbat katika adilla. Anakuja mwingine anakwambia haifai mtu akiwacha swala kwa masiku fulani au kwa miaka fulani hawajibiki kulipa. Kwa nini hawajibiki kulipa? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama akutolea na dalili anayo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama ansema atakayesahau swala aiswali atakapoikumbuka. Kwa hivyo ni wajibu kulipa kwa yule aliyosahau, ama yule ambaye kwamba amewacha maksudi hawajibiki kulipa, kwa sababu Mtume hajamtaja huyo, ametaja alosahau. Sasa angalia dalili anayo, lakini wajhu dilala, namna ya kutoa dalala katika ile hadithi, makusudio ameshindwa. Vipi leo mtu alosahau awajibike kulipa na alioacha maksudi asiwajibike kulipa? Yaingia vipi hiyo? Mtu alosahau, mtu alopitwa na usingizi awe atawajibika kulipa na alioacha maksudi asiwajibike. Yote yanaletwa na nini? Kukosa kujua kufanya istinbat na kufahamu wajhu dalala. Ndio pale tunasema dalili ni kitu na wajhu dalala ni kitu tofauti kabisa na dalili. Kwa hivyo yambaghi li ahli alhirafi wasinaati an yashtaghilu bihirafihim wa sinaatihim, kama alivyosema al-Imam Al-Ghazali.
Wewe ni fundi wa viatu, shughulika na ufundi wako wa viatu. Inapokuja masala ya kielimu, mwelekeze mtu kwa shekhe. Leo wewe ukija kuulizwa masala mathalan ya kutengeza kitanda na wewe ni fundi wa viatu, utamwambia mtu nenda kwa seremala fulani, atakueleza vizuri. Akija mtu gari yake mbovu, nenda kwa makanika fulani, atakueleza vizuri, atakutengezea. Vipi ukiletewa swali la dini wataka kulijibu hapo hapo, ambapo waweza kumwelekeza pia, nenda kwa mashehe ukaulize, utajibiwa. Nenda kwa wasomi waliosoma, ulama, fukaha. Lakini kwa kuwa sote twajua, sote twataka kufutu katika dini ya Mwenyezi Mungu, sote hatuna hofu yoyote, twajisemea tu bila kufahamu, basi ndio pale tunatamka. Al-Imam Ibn al-Qayyim ndio pale akatunga kitabu chake I'lamu al-Muwaqqi'ina, I'lamu al-Muwaqqi'ina, kuwajuza wale wenye kutia saini, an Rabbil Alamin, kwa niaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni i'lam, sio a'lam kama wanavyosema baadhi. Kuna baadhi wanasema a'lamu al-muwaqqi'ina na kuna baadhi wanatamka a'lamu al-muwaqqi'ina, yote ni makosa. Sawa, ni i'lamu al-muwaqqi'ina, kuwajuza wale wenye kutia tauqi, kutia saini kwa badili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani pale unapotoa fatwa kana kwamba umetia saini kwa niaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe leo unapokuja kutoa masala bila ya ilmu, yataka ukumbuke kesho utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ulioyazungumza. Kwa nini uyazungumze? Kwa nini uyazungumze na huna ilmu? Ndo pale tunakuja katika nukta ya pili, hubu tasaddur, kutaka kuonekana, kutaka kuwa juu, kutaka kuambiwa fulani yajua, kutaka kuambiwa fulani mashallah ni alim, ni faqih. Yote haya ndo yanatupelekea katika mushkila kama huo. Al-Imam Amirul Mu'minina Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, pamoja na kuwa ni sahaba katika masahaba wakubwa waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wakati mwingi, waliosoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam muda mrefu, wakafika daraja ya kuwa ni mamufti katika masahaba. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, fadhail zote tunazozijua na ilmu yote aliyokuwa nayo na futuhat zote aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi alikuwa akiulizwa baadhi ya maswali hayajibu mpaka akusanye masahaba wote. Mmoja katika tabiina asema, innakum lataftuna fi masaila law suila anha Umar la jamaa laha ahlu Badr. Asema nyinyi mwatoa fatwa katika masail, lau angeulizwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, basi asingeajibu masala kama hayo, angekusanya ahlu Badri wote wale masahaba wakubwa wakubwa, akawashauri na kuwauliza mwasemaji katika masala haya. Huyu ni Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, anatahadhari. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab aogopa kujijibia masail. Leo mtu anaulizwa hapo hapo anajibu. Kwa nini? Aogopa mimi sije kima changu kikaanguka, mimi sije daraja yangu ikateremka mbele ya waja. Yani uko tayari kuogopa daraja yako isiteremke mbele ya waja na uiteremshe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Badili uchunge daraja yako isiteremke mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe waibwaga mbele ya Mwenyezi Mungu, wataka kuinua mbele ya waja. Badili ya kusema sijui, badili ya kusema nendeni kwa shekhe fulani mkamuulize, badili ya kumwambia mtu nipe wakati nifuatilie masala paka niyajue, wewe wajijibia paka hapo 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 kwa kutumia akili yako, kwa kufanya kias kutokamana na akili yako. Ni makosa. Dini si kwa kias, dini si kwa akili. Sayyidina Ali karramallahu wajha atuambia, lau ingekuwa dini ni kwa akili, basi hofu zingefutwa juu chini badala ya juu. Manake chini ndo unapokanyagia ndipo zinapochafuka. Sasa vipi leo uje usifute juu? Lakini dini si akili, dini ina misingi yake, si kila mmoja aweza kuzungumza. Huyu ni Sayyiduna Umar, alikuwa anaogopa. Leo yoyote anakuja tu ataka hubu tasaddur, kwa kutaka kupenda kuonekana, kujulikana, kusemwa ni alim, anakwenda anajijibia kila kitu. Abu Dulama rahimahullah, safari moja anaingia kwa Khalifa katika makhalifa wa daula ya Abbasiya akiitwa Al-Mahdi. Abu Dulama anaingia kwa Al-Mahdi amwambia, atahfadhu shay'an min ahadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, atahfadhu shay'an min ahadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wahifadhi chochote katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mahdi akamwangalia Abu Dulama akamwambia, qara'tu alhaditha ayyama, naam, nimesoma hadithi masiku mingi mimi nimesoma hadithi, yani nazijua. Abu Dulama amwambia, fahadithna idhan, basi tupe angalau hadithi mbili tatu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Mahdi pale pale akamwambia, hadathana fulanun an fulani an Ikrima an Ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man hafidha khaslatayn adkhalahu Allahu al-jannata nasiya Ikrima khasla wa nasitu athaniya. Al-Mahdi amwambia Abu Dulama, amsomea sasa hiyo hadithi, hadathana fulanun an fulani, hajataja ni nani wala ni nani alomhadithia. Alafu asema an Ikrima an Ibn Abbas, hao wapokea kutoka kwa Ikrima, Ikrima apokea kutoka kwa Ibn Abbas kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man hafidha khaslataini, atakayehifadhi mambo mawili, adkhalahu Allahu aljanna, Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi. Tayib, ni mambo gani hayo mawili na sisi tuyahifadhi angalau Mwenyezi Mungu atupeleke peponi? Angalia anasema nini Al-Mahdi, amwambia Abu Dulama, nasiya Ikrima khasla wa nasitu thania. Ikrima ansahau moja na mimi nasahau ya pili. Sasa ina maana gani ikiwa mambo yote mawili hayako, wewe ulisahau moja, Ikrima alisahau la pili, ina maana gani basi kututolea hadithi hiyo? Lakini hubu tasaddur, ataka kuonekana ajua, ataka kuonekana fahamu, ana mahadithi amehifadhi, anaenda anamzulia Mtume sallallahu alayhi wasallama mambo ambayo kwamba hayapo. Hii ni hatari, hubu tasaddur. Ndio pale Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, man taallama alilma liyubahi bihi alulama waliyumari bihi sufaha waliyasrifa wujuha an-nasi ilayhi adkhalahu Allahu an-nar. Yule ambaye kwamba atasoma elimu ili ajioneshe mbele ya maulama, ili awe atajionesha kuwa ni mjuzi mbele wasiojua, awasumbue na elimu yake, ajioneshe yeye ndo anajua zaidi, ama kwa kukusudia nyuso za watu zimwelekee, yani asifiwe, fulani ana elimu, mashallah, fulani anjaa, fulani mwanachuoni, fulani alim. Ikiwa lengo la kusoma kwako ni hilo, basi jiandae, faliyatabawa maq'adahu minan nari, ajiandae tayari sehemu yake katika moto. Ilmu mtu akisoma takana asome kwa ikhlas. Nasoma ili ninufaike mimi, nasoma ili na mimi niifanyie kazi ya ilmu, niwafundishe watu, niwatoe katika ujinga nao wapate kujua. Nasoma ili na mimi niweze kusomesha mujtamai wangu, lakini sio nasoma niweze kuonekana, nasoma nijulikane mimi ni msomi, nasoma nijulikane mimi ni alim. Hayo yote ni makosa. Tasaddara litadrisi kullu muhawasi balidin tasamma bilfaqihi almudarrisi fahuqqa li ahli alilmi bi an yatamathalu bibaitin qadimin sha'a fi kulli majlisi laqad hazalat hatta bada min huzaliha kulaha wasamaha kullu muflisi. Hizi ni abiyati za shairi. Mshairi asema kila mmoja sasa amekuwa yeye ataka kusomesha, amekuwa yeye ni alim. Mtu asoma kidogo ashaweka darsa ataka kutafsiri Qur'ani. Mtu asoma kidogo ashaweka darasa ataka kusomesha kitabu cha fiqh. Pengine anasoma vitabu vidogo tu vya fiqh, bado hajafika ile daraja ya kuweza kusomesha na kutoa fifta, kutoa fatwa, lakini kwa ile hubu tasaddur ataka kuonekana mjuzi, ataka kuonekana amesoma, moja kwa moja aenda ajikia madarasa asomesha, ataka kujibujibu masala, tena asikia raha vile akiulizwa. Masahaba walikuwa wakiogopa kuulizwa, ye ndo asikia raha, ataka watu waje wamuulize ndo onekane vile ajua, watu waje kwangu mimi mniuliza, mimi najua sana.
Makosa. Ibn Umar ibn Khattab, Ibn Umar, Sayyiduna Abdullah ibn Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, alikuwa akikasirika sana vile watu wakienda kufanya mambo yao ya kufanya, alafu akimjia yeye kutaka fatwa, huku akiwaambia atajaluna na jisran ila jahannama, ni mwatufanya sisi ni mbriji ya kuvukia kwenda motoni, mwende mkafanya kufanya huko, alafu mje kwetu mwataka fatwa, sisi tutoe fatwa, mtufanye sisi ni mabriji ya kupeleka watu motoni. Angalia, walikuwa wanaogopa kuja kuulizwa, lakini leo mtu utamwona kwa kuwa apenda kuonekana, ataka watu waje wamuulize maswala, una swala lolote katika dini? Tena mtu akuuliza, una swala lolote katika dini la kutatiza? Watu wayakimbia, sisi twayatafuta. Yote yanaletwa na nini? Na hubu at-tasaddur. Basi yatakaojue at-taqawulu ala Allahi si jambo dogo, kumsemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama kusema kwa niaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa huna ilmu ni makosa makubwa. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shatahadharisha kitabu katika Qur'an al-Karim, jambo ikiwa hulijui nyamaza, usiliingilie. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba. Wala taqulu, wala musiseme yale ambayo kwamba ndimi zenu zitazisifu, yani musiseme kwa ndimi zenu jambo hili ni halali na hili ni haramu, kwa kumzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kujua, bila kuwa na ilmu. Nini hukumu ya jambo fulani? Halali. Nini hukumu ya jambo fulani? Haramu. Nini dalili yako? Liko wazi kabisa. Dalili ni nini? Dalili yako kuwa ni halali jambo hili ama ni haramu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shakataza, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib. Ujue ni makosa makubwa kumsemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasi na kuwa na ilmu, bila kuwa na ilmu katika masala kama hayo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanya muqarana, amfanya iktiran, ameikutanisha masala kama haya kusema bila ilmu, amekutanisha na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutuonesha masala haya ni hatari, yanafika mpaka daraja ya kuwekwa pamoja na shirki. Qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighairi alhaqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie, kul innama harrama rabbi alfawahisha, waambie ewe mtumi, hakika Mola wangu amekataza, ameharamisha mabaya, madhambi, uovu, ameharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana, na kumshirikisha Mwenyezi Mungu pia Mwenyezi Mungu ameharamisha kwenda kufanya shirki. Mwenyezi Mungu amrisha tauhid, kufanya shirki ameharamisha. Baada yake anataja nini baada ya shirki? Anasema wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na kwenda kusema kwa niaba ya Mwenyezi Mungu mambo msiyoyajua. Ndio haya masala ya taqawul ala Allahi bighairi ilm. Unakwenda kutoa sheria, unakwenda kusaini kwa niaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatoa hukumu bila ya kuwa na ujuzi wowote. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayakutanisha, anayaweka sambamba, anayaweka daraja moja na ushirikina, kuonesha masala ni hatari. Kwa hivyo masala ya kujizungumzia bila ya ilmu tujitahadhari nayo, ni masala ya hatari, ni masala ambayo kwamba yaweza kumpelekea mtu pabaya. Yote haya yaletwa na nini? Tatizo kubwa linakuja katika kusema la adri, sijui. Mtu anaona nikisema sijui daraja yangu itaanguka, nikisema sijui nitaonekana mjinga, nikisema sijui cheo changu mbele ya watu kitaanguka. Kwa nini? Kwa nini na masahaba na maulama wakubwa walikuwa wapenda haswa kusema sijui? Al-Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha alikuwa akisema la adri ma abradaha ala qalbi, Ni ubaridi ulioje ninaousikia, ninaohisi katika moyo wangu ninaposema la adri. Imam Ali afurahi haswa akisema la adri, ajua ni masulia makubwa yale, kutoa hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kusema katika masala ya sheria. Aona akisema la adri asikie ubaridi, ahisi ubaridi katika moyo wake. Na huyu ni nani? Imam Ali, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, mimi ni kijiji cha elimu, mimi ni mji wa elimu na Ali ndio mlango wake. Mlango wa elimu asema la adri. Naam, wewe nani usiseme la adri? Mlango wa elimu asema la adri. Ibn al-Qayyim katika kitabu chake I'lamul Muwaqqi'ina ataja hadithi ya Abu al-Bakhtari, asema Sayyiduna Ali karramallahu wajha afatwa safari moja, aulizwa kuhusu masahaba, akaulizwa kuhusu sahaba fulani au Ibn Mas'ud, Hudhaifa, Salman al-Farisi. Mwisho aulizwa, aambiwa fahadithna an nafsika ya amira almu'minin, tuhadithie kuhusu nafsi yako, tuhadithie kuhusu wewe amira almu'minin, daraja yako, ilmu yako, wewe ni nani? Imam Ali akawaangalia akawaambia, iyaha aradtum, huko kote kuniuliza hao masahaba wengine yaonesha zilikuwa ni mukaddimati tu, mwataka kufika hapa. Iyaha aradtum, ndo mlolikusudia ili mujue mimi ni nani. Alafu akawaambia kuntu idha suiltu u'tit wa idha sakattu ibtudit. Kuntu idha suiltu, nilikuwa nikiulizwa, u'titu, hupewa jawabu pale pale, huletewa ilhamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikapata jawabu, nikajibu ile swali. Wa idha sakattu, nikinyamaza, ibtudit, huanzishiwa masail katika kichwa changu, nikawa nayasoma na kuyarejelea. Huyu Imam Ali radhiallahu anhu wa karramallahu wajha, pamoja na daraja yote hiyo aliyokuwa nayo, kuwa ni mlango wa ilmu, kufika daraja ya kutoa fatwa katika masahaba waliofika daraja ya kuwa ni mwamufti, pamoja na yote hayo anasema ma abradaha ala qalbi, ni ubaridi ulioje naohisi katika moyo wangu ninaposema la adri. Wewe ni nani leo usiseme la adri? Ibn Umar radhiyallahu anhu, mmoja katika masahaba wasomi, mmoja katika masahaba wakubwa. Ibn Umar radhiyallahu anhu alikuwa ni mmoja katika wale abadila, katika wale Abdallah wanne ambao kwamba walikuwa wakijulikana kuwa ni wasomi, mpaka wakisema jambo moja wakiafikiana katika masala inaitwa kaulul abadila, inakuwa ni kauli yenye nguvu, kauli ya Abdullah, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Zubair na Abdullah ibn Amr ibn al-As. Pamoja na daraja hiyo aliyokuwa nayo Abdullah ibn Umar, afatwa na bwana mmoja aja kuulizwa masala, amwambia Ibn Umar, niambie hukumu ya masala fulani, unasemaje, sheria yasemaje hapo? Ibn Umar amwambia mimi sijui. Ibn Umar huyu amwambia la adri, sijui. Yule bwana ashangaa, amwambia nirudi kwa watu wangu niwaambie Ibn Umar asema sijui. Amwambia naam, rudi kwa watu wako waambie Ibn Umar asema sijui. Mimi nimetoka mbali, hata kama umetoka wapi sijui. Sasa kama sijui nini? Mimi sijui, rudi kwa watu wako waambie Ibn Umar hajui masala haya. Basi yule bwana akiondoka kwa Ibn Umar, Ibn Umar pale pale aliinua mikono mbinguni akasema, yarhamullahu Aba Abdurrahman, Mwenyezi Mungu amrahamu Abu Abdurrahman, yani yeye Ibn Umar, yarhamullahu Aba Abdurrahman suila amma la yadri faqala la adri, ameulizwa jambo asilolijua akasema silijui. Hawa ni masahaba walikuwa wasema la adri. Mimi na wewe kwa nini tusiseme la adri? Imam Malik ibn Anas rahimahullah, mmoja katika maulama wakubwa mwenye madhhabu ya Malikia, madhhabu kubwa katika madhhabu za Ahlu Sunna wal Jama'a katika fiqh. Imam Malik ibn Anas radhiyallahu anhu alikuwa ni faqih, ni faqih daraja ya juu, Imam Malik ibn Anas radhiallahu anhu ilifika daraja akaitwa, ilifika daraja ikawa inasemekana pale Madina, la yufta wa Malikun fil Madina. Watu wa Madina wakawa wanasema kusitolewe fatwa madamu Malik yuko Madina. Ikiwa Imam Malik yuko Madina, hakuna mtu yoyote mwingine kutoa fatwa. Na yasemekana hayo yalisemwa baada ya kisa kilichotokea kati ya mtu na maiti. Kulikuwa na mtu anaosha maiti. Katika kuiosha ile maiti, akaiangalia ile tupu ya maiti akasema, ni maasi mangapi yamfanywa na tupu kama hii? Basi yasemekana mkono wa yule mwenye kuosha ukagandama katika mwili wa maiti, ukawa hautaki kutoka. Kila kunapofanywa, kila kinachofanywa, kupakwe mafuta, kufanywe nini, ukawa hautoki, umesakama pale pale, umeganda, hautoki mkono kama ule. Wakaulizwa mashehe tofauti tofauti, wakashindwa namna ya kusema. Yasemekana akaendewa Imam Malik rahimahullah, akaelezwa, akaambiwa tuna mushkila fulani, kuna mtu mkono wake umegandama katika mwili wa maiti, hautaki kuachana na maiti, tunataka kuizika. Imam Malik akawaambia, nendeni mukamuulize huyo mtu amfanya nini. Mwanzo alikuwa yuwaficha, hawezi kuambia watu mimi maiti nimemsema kwa ubaya, nimemwambia hii tupu yake mfanya makosa ama madhambi mara ngapi ama uchafu. Imam Malik alipojua sababu ni yale maneno, basi akawaamrisha watu waende wakampige haddi ya kadhfu mtu kama yule. Na haddi ya kadhfu ipo katika sheria. Utakapomtupia maneno Muislamu mwenzako akawa ni bari, wachapwa, kuna mboko atachapwa, kwa sababu ni haramu kucheza na irdhi ya Muislamu. Irdhi ni kitu kikubwa sana, heshima na kuhifadhi kizazi. Imam Malik akaamrisha mtu kama yule awe atachapwa hadi ya kadhfu. Akaenda akachapwa, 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 ikifika ile mboko ya mwisho mkono ukawatana pale pale na maiti. Ndio watu wakasema la yufta wa Malikun fil Madina, hakuna kutolewa fatwa ikiwa Malik yuko Madina. Huyu Imam Malik alifika daraja hii, anajua na mtu safari moja amuuliza masala 40. Masala 40 ya kisheria, akajibu masala manne tu. Katika riwaya nyingine yasemekana akajibu masala mawili, katika riwaya nyingine akajibu masita. Namna itakavyokuwa hata robo ya yale masala hakuyajibu. Maswali mangapi? Manne ameyajibu, 36 akasema la adri. Maswala 36 Imam Malik huyu ambaye akijulikana kama Imamu Daril Hijra, imamu wa Madina, anasema la adri katika masala 36. Mimi na wewe lau tungeulizwa masala yote 40 hayo tungeajibu yote, kwa kuwa tunajua sana. Taib, ikiwa hawa aima wakubwa wakubwa walikuwa wasema la adri, ikiwa hawa wanazuoni na fukaha wakubwa wakubwa ilikuwa ni kawaida kwao kusema sijui, kwa nini mimi na wewe tuwe tutaona haya sana, tuwe tutaogopa kuteremsha daraja yetu, kusema sijui iwe ni balaa kwetu mimi na wewe? Makosa kabisa. La adri ni nisfu ilmi kama wanavyotuambia maulama. Kusema la adri ni nusu ya elimu. Usiogope jambo hulijui, sema sijui. Hakuna mtu yoyote atakaye kulaumu, hakuna mtu yoyote atakaye kusema kwa ubaya. Ni kawaida kutojua. Kuna kisa kilitokea kati ya bwana mmoja ambaye kwamba alikuwa anasifika na sifa hiyo ya kujibu kila masuala. Huyu bwana alikuwa kila analoulizwa yeye yuajibu, hakuna kitu ambacho kwamba hakijui. Kuna vijana wakaamua watafute swala ambalo kwamba litamshinda, tafute swali gumu, swali ambalo kwamba litampelekea yule bwana aseme sijui. Wakatoka vijana wakaenda wakakaa wakafanya kikao kutafuta swali ambalo kwamba litamshinda mtu kama yule. Vijana kama wale wakaamua watoe neno ambalo kwamba halipo katika lugha ya Kiarabu, alafu wamuulize yule shekhe maana ya neno kama lile.
Wakatunga neno ambalo kwamba laitwa khinfishar. Wakatoka vijana wakaenda katika darsa yule shekhe. Wakifika pale wakasikiliza darsa. Shekhe baada ya kumaliza darsa, mmoja akainua mkono akamuuliza, ya shaikh, ma takulu fil khinfishar, wasema nini katika khinfishar? Hii khinfishar nini maana yake? Na kumbuka ni neno ambalo kwamba halimo hata katika kamusi za Kiarabu. Lakini waenda kumuuliza, wamwambia Sheikh, wasemaje kuhusu khinfishar? Nini maana hili neno khinfishar? Yule shekhe kwa kuwa ni ada yake kujibu kila swali, akaona hapa kunyamaza na kusema sijui haitoenda, wacha mfanye namna yoyote nijibu. Basi ajabu, yule bwana akaanza kulijibu lile neno na hakuna neno kama lile katika lugha. Akawa anasema khinfishar ni ushbun ama nabtun tanbutu fi aqsa al-yamani idha akalaha al-ibilu samuna labanuhu. Asema khinfishar ni mimea yapatikana huko sehemu za Yaman, ngamia akila mmea kama huo maziwa yake huzidi, maziwa yake hukithiri, huwa mengi kwa sababu ya kula mmea huo. Na ni neno hakuna, yuko tayari yeye ajitungie lolote tu, bora aonekane yani aonekane ni mjuzi, ili aonekane si mwenye kusema la adri. Hakutoshekana hivyo, akaendelea akawatunga na baiti ya shairi hapo hapo, akawaambia waqala ash-sha'iru al-yamani fihi laqad aqadat mahabbatukum fuadi kama aqada al-halib al-khinfishar. Pale pale akatunga baiti ya shairi, ambia na mshairi wa Kiyamani asema, mahaba yenu yamegandama katika moyo wangu, yamekithiri kama vile maziwa hukithiri kwa ngamia anapokula khinfishar. Kukatungwa na baiti ya shairi hapo hapo. Hakutosheka na hilo pia, akawa ataka kumzulia na Mtume sallallahu alayhi wasallama, akaanza kusema waqala fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na Mtume naye amesema katika hiyo khinfishari. Basi kabla hajazungumza hayo maneno, wale vijana wakakasirika, wakamwambia kuf, nyamaza, tosha kabisa hapo ulipofika. Kadhabta ala haulai kullihim, umewasemea urongo wote hao uliowasemea, lakini fala takdhibu ala rasulillah, usimsemee urongo Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa nini ifike hadi mpaka kumsemea Mtume urongo? Kwa sababu ya kuogopa kusema la adri. Na watu sampuli hii wako katika mujtamaa zetu, watu sampuli hii wamejaa katika jamii zetu. Lolote litakalokuja hajui kusema sijui, atajibu namna itakavyojibu. Jua huko kujibu kwako wabeba masulia makubwa. Jua kujibu kwako huko utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayo masala uliyozungumzia, utakwenda kupambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi andaa majibu na kabisa. Kwa nini? Kwa nini tunapokuwa tunataka siha ya miili yetu twatafuta madaktari wazuri? Kwa nini mtu anapokuwa mgonjwa anatoka anakwenda kwa daktari, tena atafuta daktari mzuri, aenda kumuuliza afanye checking kwake, atafute dawa? Kwa nini? Kwa sababu ya mwili wake, kwa sababu ya kuondoa maradhi. Leo mtu akiwa na kitanda chake kimeharibika, amtafuta seremala, tena seremala mzuri, amtengezee kitanda chake. Nguo imekatika, atafuta fundi mshonaji ashone. Kila kitu kina mwenyewe, kuna takhasus. Kwa nini leo masala ya dini iwe ndo kila mmoja atajibu? Na wewe unayetoka kwenda kumuuliza yoyote masala ya dini, kwa nini uwe utatoka utakwenda kuuliza yoyote usimuulize yule anayestahiki kuulizwa? Sio kila anayevaa kanzu na kofia ama kila anayeswali swala tano ndo afaa kuulizwa masala ya dini. Kuna tofauti baina ya tadayuni na baina ya ilmu din. Kuna tofauti baina ya tadayun, mtu kujipamba kidini, kujiweka kidini, aswali swala tano, mtu ahifadhi sha'air za kidini, sawa, huyo ni mutadayyin, lakini haina maana kuwa ndio alimu dini.
Ama anayo ilmu dini. La, haina maana hiyo. Ni mutadayin yeye, afata dini, ashughulika, ahifadhi mambo ya dini. Lakini tunapokuja katika ilmu dini, katika elimu ya dini, tafuta alim msomi ndio kamuulize. Kama vile tunavyokuwa na ihtimam na umuhimu na miili yetu, kama vile tunavyokuwa na umuhimu na vitu vyetu vya kidunia, basi dini ni aula zaidi tuwe na umuhimu nayo. Dini yako ihifadhi vizuri. Yani ina maana wewe watanguliza mwili wako kuliko dini yako. Dini yako ndio kuhifadhiwa vizuri. Una masala unataka kuuliza, tafuta shekhe msomi, tafuta mafukaha wako, nenda kamuulize shekhe, nina mushkila katika masala fulani, nipe fatwa. Sio yoyote unayemwona njiani uenda kumuuliza, yule atakwenda kukwambia lolote, atakupoteza na yeye mwenyewe tayari ashajipoteza, mnaumia nyote wawili. Masala ya takhasus ni masala muhimu sana, kila mmoja kushughulika na takhasusi yake, na ni masala yako. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ameashiria, wewe ikiwa ni fundi wa kitu fulani, basi tutakapokuwa na mushkila na jambo hilo tutakuja kuuliza wewe. Ukiwa wewe ni daktari, basi masala ya magonjwa na nini tutakujia wewe. Ikiwa wewe ni mjuzi wa mambo ya business, tukiwa tunataka kufanya mashrui yetu, tunataka kufanya biashara zetu, tutakujia wewe, tuchukue khibra kwako. Na tukiwa tuna masala ya dini, basi tufate maulama, takhasusi yao hiyo, tuwafate wao, tuwaulize, na sio yote hayo yatayazungumzia tu masala hayo. Takhasus ni muhimu. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika musnad ya Imam Ahmad atuambia, katika musnad ya Imam Ahmad Mtume sallallahu alayhi wasallama atuambia, arhamu ummati bi ummati Abu Bakr, wa ashadduhum fi dinillahi Umar, wa asdaquhum hayaan Uthman, wa aqdahum Ali, wa a'lamuhum bil halali wal harami Muadh ibn Jabal, wa aqra'uhum Ubay. Ala wa inna likulli ummatin amina wa aminu hadhihi al-ummati Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Mtume sallallahu alayhi wasallam atufundisha takhasus katika hadithi hii, atuambia arhamu ummati bi ummati Abu Bakr, katika upande wa rahma, hiyo ni takhasus ya Abu Bakr, hakuna mpataye upande huo. Wa ashadduhum fi dinillah, na yule ambaye kwamba ni mkali katika dini hataki machezo, Umar. Hiyo ni takhasus ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, hataki machezo na ana fimbo yake haswa, ukifanya machezo na dini ya kutandika. Wa asdaquhum hayaan, ukija katika upande wa haya, hapo ni kwa Sayyiduna Uthman, hakuna mwingine achukua nafasi mbele yake. Wa aqdahum, katika masala ya qadha, kujibu masaili ya sheria, Ali, hakuna ampataye, yeye ndio babu madinatil ilm. Ukija katika kujua halali na haramu ni Muadh ibn Jabal, ndio anayejua halali na haramu kushinda wengine. Kila mmoja amepewa takhasusi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yatufundisha takhasus. Wewe hili wahusika na hili, wewe ndio hili wajua zaidi, huyu akuhusika na lile pia ni hivyo hivyo. Sasa ikiwa takhasus ipo, kwa nini twende tujitie katika mambo ambayo kwamba hatuyajui? Twende tukayazungumzie. Masahaba idadi yao ilikuwa ni 120,000, na katika riwaya 140,000 alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idadi yote hii kubwa, na ni wamekana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafundishwa, wakasoma kwake, wakataamal naye, wakafungamana naye. Pamoja na yote hayo, masahaba waliofika daraja ya kuwa ni mamufti ni 12, wengine wasema ni 14. Idadi yote hiyo 140,000, watoka 14 peke yake ndo wanafika daraja ya kuwa ni mamufti, watu wakiwa na masala waja kuwauliza wao. Sasa tukiangalia 140,000, ina maana hawa 14 ni mmoja katika kila 10,000. Katika 10,000 ni mtu mmoja tu anafika kutoa fatwa, kufutu masaili ya sheria, Na ni wakati wa masahaba, wamemwona Mtume, wamekaa naye, wamesoma, ni watu 14 peke yake. Leo kwa nini kila mmoja amekuwa ni alim, ni mufti, ataka kufutu masala? Amewakusanya mmoja hao 14 katika kauli yake akasema, wa fi zamani al-mukhtari afta biahdihi Abu Bakr al-Faruq, Uthman Haidaru, Hudhaifatu, Ammar wa Zaid ibn Thabit, Muadh, Abu Darda'i wa huwa Uwaimiru, Ubay, Abu Musa ila Ash'ar antama, wa khatmu nidhami ibn Auf al-Mu'attar. Hawa ni 12. Na mwingine akaongeza akasema, wa min jumlati al-muftina aidan Ubadatun kadhaka ibn Mas'ud imamu Munawwaru, akamwongeza Ubada ibn Samit na Abdullah ibn Mas'ud, wakawa ni 14. Masahaba 14 waliofika daraja ya ifta. Leo sisi sote tumekuwa ni mamufti, tunataka kuzungumza. Masahaba waliopokea hadithi almukthiruna walikuwa ni wasaba peke yake, waliopokea hadithi kwa wingi. Sisi kila mmoja siku hizi ataka kuzungumza masala ya dini. Masahaba waliokuwa wakizungumza katika tafsiri ni wachache sana. Abdullah ibn Abbas, Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud, Ubay ibn Ka'b ni masahaba wachache sana waliokuwa wakizungumza. Hata ukija katika zama za tabi'in ni wachache sana. Mujahid, Ikrima, As-Sadi, watu wawili watatu, wakifika wengi ni wasaba ndio wanaozungumza katika masail. Huyu amefanya takhasus katika masala ya hadithi, huyu ni mutakhasis katika tafsiri, huyu ni mutakhasis katika aqida, huyu kila mmoja ana takhasusi yake. Sisi leo kila kitu tukijua, kila kitu tunataka kusema, kila kitu tunataka kutoa fatwa. Hii ni makosa. Mwisho tutataka kutofautisha kati ya kitman, kuficha elimu, na kujisemea bila ilmu. Ni vitu viwili tofauti. Usiseme sijui ikiwa wewe wajua. Unapokuja kuulizwa, mathalan mtu anza kuingia katika dini, mathalan ni mtoto hafahamu masala, aja kuuliza kwambia nifahamishe namna ya kutawadha. Hapo ukisema sijui ni madhambi wapata, kwa sababu ni kitu wakijua, una hakika nacho, umesomeshwa, wajua kutawadha utaanza vipi, utasema nini kabla ya kuanza, moja kwa moja, kila kitu kimoja baada ya kimoja. Hapo usiposema utakuwa umefanya kitman, na kitman ni makosa, kuficha ilmu, kuinyamazia. Na kitman ni kujua ukaficha, sio kuzungumza solijua, ni kujua ukalificha. Ama mathalan mtu msomi, mtu usoma na wajua, alafu ujeulizwa useme la adri na kitu akijua, makosa. Sasa ukiwa wewe ni msomi umeulizwa alafu useme la adri, watu watakwenda kwa nani? Kwa hivyo kitman ni makosa. Ndio Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu alikuwa ogopa sana, huku akituambia laula al-ayatani fi kitabillahi, lau si aya mbili katika Qur'ani, ma hadathtukum haditha, nisingewapa hata hadithi moja. Abu Huraira huyu mwenye maelfu ya mahadithi, lakini asema lau si aya mbili katika Qur'ani nisingewapa hadithi hata moja. Aya zipi hizo? Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati walhuda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna. Hakika wale ambao kwamba wanaficha yale bayinat tulizoziteremsha na huda na uongofu katika kitabu chetu, baada ya kubainisha katika kitabu, wale wanaoficha na wayajua, basi ulaika yal'anhumullahu, Mwenyezi Mungu atawalani, wa yal'anhumul la'inuna, na atawalaniwa na wenye kulani. Makosa kuficha ilmu. Aya ya pili, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba la tubayyinunnahu linnasi wa la taktumuna. Mwenyezi Mungu alipochukua mithaqi ya wale ambao kwamba wana ilmu, mutawabainishia watu, mutawasomesha, mutawajuza, wala taktumuna, wala hamutoificha. Abu Huraira radhiallahu anhu asema lau si aya hizi mbili nisingezungumza chochote, nisingetoa hata hadithi moja, lakini kwa kuogopa kuficha ilmu ndio nikatoa hadithi. Kwa hivyo kitman haitakikani. Na ndio yule mwenye Zubad ibn Ruslan rahimahullah asema wa alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadi alwathan. Yoyote ambaye kwamba ni alim akawa hatoifanyia kazi ilmu yake, basi ataadhibiwa kabla ya wale wenye kuabudu masanamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man katama ilman aljamahu Allahu bilijamin min nar, yoyote ambaye kwamba ataficha ilmu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kufunga na lijam min nar. Lijam ni ile kamba ambayo kwamba afungiwa farasi katika shingo, utakwenda kufungwa kamba za moto siku ya Kiyama kwa sababu ya kuficha ilmu. Ilmu ni makosa kuficha kama wajua, lakini kujizungumzia bila ilmu, hilo ndo tunalizungumzia. Kujizungumzia, kutoa fatwa pasi na kuwa na ilmu, hilo ndo makosa. Alafu kuna tofauti kati ya kutoa fatwa na kati ya kutoa wadhi. Wadhi si makosa kuzungumza. Usimama wataka kuwaraghibisha watu na pepo, wataka kuwapa watu tahdhir wafanya ibada, wataka kuwahamasisha watu wawe watasimama usiku, wataka kuwahadharisha watu na moto. Hii ni dawa unafanya, si makosa. Fanya, simama, mwambie jamaa, pepo ni nzuri, yataka watu wafanye ibada kwa wingi, watu wasipitwe na swala ya jamaa. Haya ni masala ya kawaida, ni dawa mtu kufanya, si makosa. Lakini kujibu masala ya kisheria, kufutu masala ya kisheria pasi na kuwa na elimu, hayo ndio makosa. Ikiwa ni dawa toa, hakuna makosa yote, lakini kufutu masala ya kisheria ni masala mazito kabisa. Si yoyote ambaye kwamba afaa kufutu, wala si yoyote ambaye kwamba wafaa kwenda kumuuliza. Yambaghi li ahli alhirafi wasinaati an yashtaghilu bihirafihim wa sinaatihim wa an yatruku alilma lilulama. Narudia tena maneno ya Imam Ghazali, kila mmoja ashughulike na ufundi wake. Wewe ni seremala, shughulika na useremala wako. Ni fundi wa viatu, ni mshonaji wa nguo, kila mmoja ashughulike na jambo lake. Wa an yatruku alilma lilulama, mambo ya ilmu wacheni maulama katika kufutu masaili. Katika kusoma someni, lakini katika kufutu masaili wacheni maulama. Ankuja mtu kukuuliza jambo ulijui, mwambie sijui, usijisemee. Hata kama wewe ni msomi una ilmu kidogo, mathalan masala huyajui, usione haya kuyajibu uko usema hujui. Al-Imam Shabi katika maulama wakubwa aja kuulizwa asema la adri. Wanafunzi wake wamwambia sisi tunaona haya ewe imamu unaposema la adri. Wajua wanafunzi taban wakiombelea shekhe lao wakuwa waona hakuna kama yeye, waona kila kitu atakachoulizwa pengine ataweza kujibu. Hiyo ndio nadhari ya wanafunzi. Sasa wanafunzi wamwambia Imam Shabi, waja kuulizwa wasema la adri, sisi watu wana haya. Unaposema hivyo, Imam Shabi awaambia malaika hawakuona haya kumwambia Mwenyezi Mungu kuwa hawajui walipoulizwa kuhusu zile asma waliofundishwa na Adam alayhi salam. Sasa ikiwa malaika na hao ndo ibadul mukramun, ikiwa malaika ambao kwamba la yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ikiwa malaika ambao kwamba ni wasafi hawakuona haya kusema hawajui katika jambo ambalo kwamba hawalijui, kwa nini sisi tuwe tutaona haya? Hakuna cha kuona haya. Jambo hulijui sema la adri, la adri ni nisful ilm, na wala tusipende kujiweka mbele mbele na kupenda kuulizwa. Yote ni makosa haya, yote ni yatupelekea kule aliposema Ibn Umar, la taj'alunana jisran ila jahannama, usitufanye sisi ni mabriji kwenda motoni. Sasa wewe angalia mwenyewe, waridhia kufanywa ni briji ya kupeleka watu motoni ama huridhii? Utajaza mwenyewe hapo. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na aturuzuku ilman nafi'a na qalban khashi'a na lisanan dhakira na amalan mutaqabbala na shifa min kulli da'in ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An yashtaghilu bihirafihim wa sinaatihim wa an yatruku alilma lilulama. Narudia tena maneno ya Imam Ghazali, kila mmoja ashughulike na ufundi wake. Wewe ni seremala, shughulika na useremala wako. Ni fundi wa viatu, Ni mshonaji wa nguo, kila mmoja ashughulike na jambo lake. Wa an yatruku ilma lilulama, mambo ya ilmu wacheni maulama katika kufutu masail. Katika kusoma someni, lakini katika kufutu masaili wacheni maulama. Akuja mtu kukuuliza jambo ulijui, mwambie sijui, usijisemee. Hata kama wewe ni msomi una ilmu kidogo, mathalan masala huyajui, usione haya kuyajibu uko usema hujui. Al-Imam Shabi katika maulama wakubwa aja kuulizwa asema la adri. Wanafunzi wake wamwambia sisi tunaona haya, tunaona haya ewe imamu unaposema la adri. Wajua wanafunzi taban wakiwa mbele ya shekhe lao wakuwa waona hakuna kama yeye, waona kila kitu atakachoulizwa pengine ataweza kujibu. Hiyo ndio nadhari ya wanafunzi. Sasa wanafunzi wamwambia Imam Shabi, waja kuulizwa wasema la adri, sisi watu wana haya unaposema hivyo. Imam Shabi awaambia malaika hawakuona haya kumwambia Mwenyezi Mungu kuwa hawajui walipoulizwa kuhusu zile asma waliofundishwa na Adam alayhi salam. Sasa ikiwa malaika na hao ndo ibadul mukramun, ikiwa malaika ambao kwamba la yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ikiwa malaika ambao kwamba ni wasafi hawakuona haya kusema hawajui katika jambo ambalo kwamba hawalijui, kwa nini sisi tuwe tutaona haya? Hakuna cha kuona haya. Jambo hulijui sema la adri, la adri ni nisful ilm, na wala tusipende kujiweka mbele mbele na kupenda kuulizwa. Yote ni makosa haya, yote ni yatupelekea kule aliposema Ibn Umar, la taj'alunana jisran ila jahannama, usitufanye sisi ni mabriji kwenda motoni. Sasa wewe angalia mwenyewe, waridhia kufanywa ni briji ya kupeleka watu motoni ama huridhii? Utajaza mwenyewe hapo. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na aturuzuku ilman nafi'a na qalban khashi'a na lisanan dhakira na amalan mutaqabbala na shifa min kulli da'in ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.